Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hatimaye atakayepeperusha bendera ya muungano wa upinzani katika uchaguzi wa Kenya mwaka huu atajwa ni waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. NATO yaitaka Uturuki kuheshimu sheria kufuatia zaidi ya maafisa wa polisi 9,000 kusimamishwa kazi na zaidi ya watu 1,000 kukamatwa nchini humo. Kukiwa na ongezeko kubwa la ngozi za punda kwa dawa za kijadi, idadi ya wanyama hao yazidi kupungua na kuathiri jamii zinazowatumia kwa usafiri na kilimo.
Na leo katika michezo, maandalizi tayari ya pigano kubwa kufikia sasa katika masumbwi. Bingwa Anthony Joshua anakutana mwishoni mwa wiki na Vladimir Klitschko mjini London kupigania taji la uzani nzito.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Jens Stoltenberg, katibu mkuu wa majeshi ya Umoja wa Nchi za Kujihami za Ulaya NATO, anasema Uturuki ni lazima iheshimu sheria, huku mamlaka za nchi hiyo zikiendelea kuwakamata maelfu ya watu kote nchini kwa kuhusishwa na jaribio la mapinduzi la Julai mwaka jana. Zaidi ya maafisa wa polisi 9,000 wamesimamishwa kazi na siku ya Jumatano zaidi ya watu 1,000 walikamatwa kote nchini. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Walipanga foleni wakisubiri kufikishwa mahakamani, kila mmoja akisindikizwa na afisa polisi. Rais Erdogan anawatuhumu kuwa miongoni mwa waliojaribu kumpindua. Tangu Jumatano asubuhi, polisi walianzisha operesheni ya kuwakamata watu kote nchini. Miongoni mwa 1,000 waliokamatwa walikuwemo maafisa wa polisi. Wanalaumiwa kuwa na uhusiano na Fethullah Gulen, mshirika wa zamani wa Rais Erdogan ambaye analaumiwa kupanga jaribio la mapinduzi mwaka jana. Amekanusha, lakini Uturuki inataka Marekani imrejeshe nyumbani. Tangu jaribio hilo la mapinduzi la mwezi Julai mwaka jana, zaidi ya watu 47,000 wamekamatwa nchini Uturuki, mkiwemo maafisa wa polisi, wanajeshi na waalimu. Pia maelfu ya wafanyakazi wa serikali wamelazimika kujiuzulu.
Hemen bu konuyu.
Kamata kamata ya karibuni inakuja baada ya Rais Erdogan kushinda kura ya maoni kubadilisha katiba ili kujipa madaraka zaidi. Anasema inaongeza usalama nchini, lakini wapinzani wanasema inajenga udikteta, jambo ambalo waziri mkuu wa Uturuki amekanusha.
Vatandaşın oy verdiği yerde olur mu?
Sikubaliani na madai hayo kwa sababu watu milioni 50 walipiga kura.
Bunların hiçbirisi bu iddialara katılmak mümkün değil.
Walikwenda vituoni kufanya uamuzi. Milioni 23 walisema la, milioni 23 wakasema ndiyo.
Çünkü 50 milyona yakın vatandaş sandığa gitti.
Lakini operesheni hiyo ya kuwakamata watu imetatiza uhusiano baina ya Uturuki na washirika wake katika jumuiya ya Ulaya. Imeshutumiwa na serikali ya Ujerumani na pia wajumbe katika bunge la EU. Wanataka mazungumzo kuhusu Uturuki kujiunga na jumuiya hiyo siku za usoni yasitishwe. Peter Musembi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika linalotoa msaada wa matibabu MSF linasema yamkini watu 25,000 wameukimbia mji wa Kodok ulio kaskazini mashariki mwa Sudan Kusini kufuatia vita vikali ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa muda wa siku tatu sasa. Mashirika ya kibinadamu ambayo yamekuwa yakitoa misaada ya chakula na matibabu yamesitisha shughuli zake magharibi mwa mto Nile kwa sababu za kiusalama. Mahakama maalum nchini Senegal imekataa rufaa ya aliyekuwa rais wa Chad Hissène Habre dhidi ya adhabu yake ya kifungo cha maisha kwa makosa ya jinai. Alipatikana na hatia mwaka jana na kuifanya iwe mara ya kwanza kwa mahakama iliyoundwa na Muungano wa Afrika kumfunga mtu aliyekuwa kiongozi kwa makosa dhidi ya ubinadamu. Mahakama pia imeagiza alipe mamilioni ya dola kama fidia kwa waathirika. Habre mwenye umri wa miaka 74 alikuwa rais wa Chad kwa miaka 8 hadi mwaka 1990. Syria imelaumu Israel kwa mlipuko karibu na uwanja wa ndege wa Damascus ambao inasema ulitokea wakati Israel ilikuwa inarusha makombora katika kituo cha kijeshi.
Idhaa ya taifa ya Syria imetaja tukio hilo kama jaribio la kuinua ari ya makundi ya kigaidi ambayo inafifia. Vyanzo vingine katika eneo hilo vinasema shambulio hilo lililenga kituo kinachoendeshwa na wanamgambo wa Hezbollah kilichotumika kusambaza silaha. Hezbollah ni mshirika wa serikali ya Syria. Muungano wa vyama vya upinzani nchini Kenya umemchagua waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Bwana Odinga atachuana na Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Agosti. Maelfu ya wananchi wa Kenya wamejitokeza jijini Nairobi katika mkutano wa hadhara wa muungano wa vyama vya upinzani ujulikanao kama NASA. Uchaguzi wa mwaka huu unashabihiana na wa mwaka 2013, Raila akipambana na Uhuru Kenyatta ambaye anawania muhula wa pili. Na sasa naungana moja kwa moja na mchambuzi wetu Profesa Herman Manyora ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi nchini Kenya. Karibu sana Profesa Herman. Ndio mara ya tano sasa kiongozi wa upinzani Raila Odinga anawania urais Kenya.
Asante.
Ana nafasi gani wakati huu kushinda?
Nafikiri ni mara ya nne sasa, mwaka 97, 2007 na 2013. Kwa hivyo ni ya nne. Kuna wengi ambao wanahoji kwa sababu leo wameungana wote kwa ujumla, nafasi yake itakuwa nzuri kama ile ya mwaka wa 2007 ambayo watu wanadhani kwamba alishinda lakini akanyang'anywa.
Ni mahesabu gani muungano wa NASA umefanya kuwachagua Raila na Kalonzo kupeperusha bendera ya muungano huo? Na kama tunavyojua kuna vinara watano katika muungano huo, wengine Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na Isaac Ruto alijiunga nao hivi majuzi, lakini wamewachagua hao. Wameangalia nini?
Lakini labda kuna mambo mengi waliangalia. Kwa mfano labda umri, yeye ndio ana umri mkubwa, ujuzi wa kisiasa na ubabe ako nao, labda wakaangalia uwezo wa kifedha pia ako nao, alafu wakaangalia miongoni mwao nani ana wafuasi wengi, hivi kwamba labda asipopewa wafuasi wake wakikasirika muungano utasambaratika. Kwa hivyo nafikiri kuna mambo mengi waliangalia na hatimaye ikatokea ni yeye ndio anaonekana na uzito wa kutosha.
Katika sifa ulizotaja umetaja umri. Unadhani umri bado watu wanajali umri? Na hasa ukizingatia umri wake kidogo Bwana Raila wa juu.
Umri nikimaanisha kwamba asipopata wakati huu, nasema umri nikimaanisha ukilinganisha na wale wengine, yeye asipopata leo huenda asio na nafasi nyingine. Kuna ile sema hapa Kenya kwamba amebakisha risasi moja. Kwa hivyo hii ni aitumie risasi hii kabla bunduki haijapata kutu.
Tukizungumzia kampeni hii wakati huu wa uchaguzi wa kura za mchujo, baadhi waliochaguliwa tayari walihusishwa na ufisadi, lakini bado wananchi wamewachagua. Ina maana jamii haioni kama ufisadi ni tatizo siku hizi, sio? Ni kama vile jamii imekubali.
Unajua, katika mazingira ya Kiafrika wizi hata sio ufisadi, mimi nauita wizi tu wa kawaida. Watu wameiba nchi wakapora mali za dola mpaka wizi na ufisadi vimeonekana vitu vya kawaida tu. Katika wazungu wanasema normalizing, imekuwa ni kitu cha kawaida. Alafu juu yake ukiweka ukabila, manake mtu akipatikana na hatia, kwa mfano ameiba, sasa anarudia kabila lake, inakuwa ni mwenye kutetewa kwamba tunamalizwa. Sasa kwanza ni ukabila, unafanya wezi wafunikwa katika blanketi ya ukabila. Pili ni kwamba watu wameiba nchi mpaka imekuwa ni jambo la kawaida. Kwa hivyo ukisema mtu kwamba ameiba asichaguliwe, hilo halibabaishi wananchi, watamchagua tu. Ukiona mchujo ambao sasa unatokea, kuna watu ambao hungedhani wanaweza chaguliwa, lakini wamechaguliwa.
Lakini kwa nini unahisi wananchi hawashtuki pamoja na yote hayo?
Si kwamba hawastuki kwa sasa, watu wameanza kuamka. Manake sasa kuna uwazi katika taifa, kuna uwazi kutokana na vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali, mambo haya yanaanza, kuna hasira na ghadhabu, na ndio mojawapo ya sababu ambazo zinaweza kufanya Jubilee ikaondolewa mamlakani. Manake ufisadi unaonekana kwamba umefika mahali ambapo taifa litaangamizwa kama watu kwa hivyo watu wameanza kuangalia, ila si kwa hali na kwa kiwango ambacho tungependa kuridhishwa nacho.
Shukran sana. Huyo ni Profesa Herman Manyora ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi nchini Kenya. Na katika hizo harakati ambazo zimefanyika leo, mwandishi wetu Ferdinand Omondi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Asante.
Baada ya miezi kadhaa ya majadiliano na hata kuahirisha shughuli ya kutangaza mgombea, Hatimaye viongozi watano wa muungano wa NASA walikuwa tayari kufichua kiranja wao. Maelfu ya wafuasi wenye hamu walifurika katika bustani ya Uhuru kupokea habari.
Ni Engineer the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Sherehe hizi zilikuwa ishara tosha kuwa wengi walikubaliana na chaguo hilo. Raila Odinga ameongoza kura ya maoni dhidi ya wenzake kwa muda sasa. Lakini Odinga alifeli kwenye kampeni za mwaka 1997, 2007 na 2013. Lakini anamtumaini kuwa mara ya nne atagonga ndipo.
Transitional and Transformative Government ambayo itafagia uchafu yote ya Jubilee na kupeleka baharini.
Muungano wa National Super Alliance unajumuisha vyama vitano katika kile wadadisi wanaona ni kujumuisha makabila kutoka kote nchini. Siasa za Kenya huamuliwa pakubwa na chama au muungano ulio na ushawishi mkubwa zaidi kikabila. Wafuasi waliozungumza na BBC wameonekana kuridhika na mpangilio.
NASA kushinda hii uchaguzi haitakuwa kazi ngumu kwetu because kwa sababu Wakenya wamechoka na maisha ya Jubilee na uongozi wa Jubilee.
Huyo uteuzi umenifurahisha na kwangu mimi binafsi nimefurahia sana. Manake Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambaye tunataka, ndio mtu ambaye anaweza tutoa kwa ule ufakara yenye tuko nayo Kenya.
Wengi ambao walifika hapa katika bustani ya Uhuru walikuwa wanatarajia kwamba ni Raila Odinga ambaye angeteuliwa kama kiongozi, lakini majadiliano yalichukua muda mrefu kabla ya kuafikiana, na sasa wamesalia na siku 100 tu kuwashawishi Wakenya kwamba chaguo hili ndilo bora zaidi. Tangazo hili limefanyika huku machafuko yakitokea kwenye kura za mchujo sehemu nyingi nchini Kenya. Ghasia zilizuka kwenye mchujo za vyama vya serikali sawa na upinzani, huku madai ya kitanda ya kununua na kuiba kura. Matumaini ni makubwa kwenye kambi zote mbili, huku wafuasi wakijitokeza kwa wingi katika kura za mchujo. Wakenya wengi wanataka amani kutamba wakati wa uchaguzi mkuu Agosti, lakini joto la kura za mchujo zinaashiria kuwa amani kwa sasa ni matumaini tu, wala si hakika. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Muungano wa upinzani nchini Kenya, National Super Alliance yani NASA, umemteua waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kuwa mgombea urais katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Agosti. Bwana Raila sasa atapambana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye naye atatetea kiti hicho kupitia chama cha Jubilee. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO amesema Uturuki lazima iheshimu sheria wakati mamlaka za nchi hiyo zikiendelea kuwakamata maelfu ya watu kote nchini kwa kuhusishwa na jaribio la mapinduzi la Julai mwaka jana. Jana pekee zaidi ya watu 1,000 walikamatwa kote nchini humo. Wakati biashara haramu ya pembe za ndovu na vifaru zikizikumba nchi nyingine barani Afrika, sasa kumejitokeza mtindo mpya. Kumekuwa na ongezeko kubwa la mahitaji ya ngozi za punda. China inahitaji sana shahamu, yani gel, iliyo ndani ya ngozi ya punda inayotumiwa kutengeneza dawa za kijadi. Inakisiwa kwamba idadi ya punda imepungua sana katika kipindi cha miaka 20 iliyopita na kuathiri jamii za vijijini ambao hutegemea sana wanyama hawa kwa kilimo na usafiri. Hivi karibuni maelfu ya ngozi za punda zimepatikana katika makontena Johannesburg, ikiaminiwa.
Watu wengi wanapenda kufuga punda. Katika maeneo ya vijijini barani Afrika, punda huwabebea watu na hata wao pia husaidia sana katika kazi za kila siku. Lakini hivi sasa wamekuwa wakiuliwa sana. Mara nyingi huchinjwa na kuchunwa ngozi vichochoroni kinyume cha sheria, kama vile pembe za kifaru. Ngozi ya punda huuzwa na kupelekwa Uchina kwa ajili ya matumizi ya kutengeneza dawa za kienyeji. Jambo hili limepandisha sana bei ya kiwango cha uchinjaji wa wanyama hawa. Jambo hili linaathiri sana maisha ya jamii masikini ambazo zinawahitajia sana punda hawa.
Ke batho ba mo gae. Ma-China ba tsentsha joda mo bona ka lebaka la.
Magenge hulipwa na Wachina ili waibe punda wetu. Tayari punda wangu watano wameibiwa, na nikiwapoteza punda wengine zaidi, Sitoweza kuwalisha familia yangu.
Go nna boketenyana.
Punda ndiyo pato pekee.
Ongezeko kubwa sana la uchinjaji punda katika nchi kadhaa barani Afrika limechochea biashara haramu inayotoa faida kubwa sana. Hivi karibuni tu mashariki ya mji wa Johannesburg kumepatikana maelfu ya ngozi za punda katika kontena tayari kwa kusafirishwa.
The trade is massive.
Hii ni biashara kubwa, sio tu nchini Afrika Kusini, bali nchi za karibu mpakani, Kenya, Tanzania, Somalia. Kwa hiyo biashara ni kubwa. Kuna hatari kwamba nyama hii huishia kuwa chakula cha binadamu.
So the trade is immense.
Nchi nyingi za Afrika zimeanza kuwa na wasiwasi kuhusu punda wao. Nchi nyingi zikiwemo Niger, Burkina Faso zimepiga marufuku usafirishaji wa ngozi za punda. Inaaminiwa kwamba nchi nyingine nazo pia zitafanya hivyo ili kukomesha biashara hii haramu. Omar Mutasa, BBC.
Takriban viungo vya mwili 10,000 vinauzwa kinyume cha sheria kila mwaka kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Mabilioni ya dola hutumika katika biashara hii haram inayoendeshwa kwa kuwanyanyasa wakimbizi ambao huuza viungo vyao vya mwili kupata fedha. Kanda ya Mashariki ya Kati inatazamiwa kuwa kitovu cha biashara hii, lakini nchi ya Misri inaongoza katika biashara hii haram. Hii hapa taarifa kutoka Cairo katika makala ya pili ya upekuzi wa BBC kuhusu biashara ya viungo kimagendo. Beryl Wambani anaripoti.
Cairo, mmoja wa miji mikuu ya kibiashara katika kanda ya Mashariki ya Kati, lakini hapa kuna biashara haramu inayonoga na inawahusisha watu wengi, watu wanaosafirisha wahamiaji kimagendo na hata baadhi ya madaktari wakuu nchini Misri. Sekta ya afya inayodorora na upungufu wa viungo imesababisha watu kungoja kwa miaka ili kupokea viungo.
Ukiwa na pesa, kitu chochote kinawezekana.
Mtu huyu huwaunganisha wale wanaotaka kununua viungo na wale ambao wanahitaji kuuza viungo vyao. Migogoro katika kanda ya Mashariki ya Kati imefanikisha biashara hii haramu. Anachokifanya ni kinyume cha sheria na anadai kuwa anajuta. Hivyo basi anatuelezea kuhusu biashara.
Watu huja kwangu ili kuuza viungo vyao kuwawezesha kulipa kusafirishwa kutoka nchini kwa njia ya kimagendo. Pesa huwa hazidumu. Ahadi ya kuishi salama na kupata ajira nje ya nchi huwa ni motisha tosha.
Mchakato wa kutoa viungo hapa una utata. Pesa haipaswi kutumika na unaweza tu kumchangia mtu kutoka taifa lako, lakini kuna njia zinazotumika kinyume cha sheria.
Kwa mfano, kama mtu ni mweusi, anaweza kuonekana kama raia wa Sudan. Wakala humtengenezea pasipoti bandia. Pasipoti hizo zinaweza kununuliwa mitaani, siyo jambo geni hata.
Mamlaka inadai kuwa wanajaribu kupambana na biashara hii haramu. Mwaka jana walifanya uvamizi katika kliniki nyingi na kuwakamata watu 45, kati yao madaktari na wauguzi. Mamilioni ya pesa zilipatikana. Kwa wengi, faida wanayoipata ni muhimu zaidi kuliko hatari zinazowakumba. Tuko njiani kumwona daktari ambaye tumeelezewa ni daktari wa upasuaji katika biashara haramu ya viungo. Tunaenda kisiri na tunamwelezea kuwa baba yangu yuko hali mahututi na anahitaji figo lakini hajapata figo. Tunaenda kisiri na tunamwelezea kuwa baba yangu yuko hali mahututi na anahitaji figo lakini hajapata figo. Gharama ya matibabu ya kuhamisha viungo vya mwili kinyume cha sheria huwa takriban dola 3,000, lakini tumefahamishwa tuseme kuwa tutalipa kiwango chochote. Hiki ni kinyume cha sheria. Daktari Ahmed Mustafa anafanya kazi na polisi na anatuelezea kuwa anaweza kutusaidia.
Nitapiga simu kwenye kliniki na niulize kuhusu kupata figo.
Itatugharamia pesa ngapi?
Itakuwa karibu dola 40,000.
Pesa hizi zitagharamia nini?
Itagharamia kila kitu. Anayetoa kiungo hatachukua pesa hizo moja kwa moja. Utawacha pesa zao katika kliniki. Anayetoa kiungo ataenda katika chumba cha upasuaji na utaelezewa ni wapi utaacha pesa.
Kwa hivyo nitakupa dola 40,000 pesa taslimu.
Hapana, nitachukua dola 20,000 pekee.
Watu hutoka kote Mashariki ya Kati kununua figo. Mtu huyu alikuwa katika orodha ya serikali na alisubiri kwa miezi kadhaa hadi afya yake ikadorora na kusababisha familia yake kuamua kununua figo.
Mara ya kwanza nilipougua sikutaka kufanyiwa upasuaji, lakini nilibadili nia wakati mtu ninayemjua alifanyiwa upasuaji.
Na nikagundua ilikuwa njia pekee kwangu kupata nafuu. Ukitazama juu juu inaonekana ni halali, lakini ukweli ni kuwa unafanyika kinyume cha sheria kwa sababu ya pesa.
Namuuliza, je, kitu kikimfanyikia anayetoa kiungo, sitapaswa kuwajibika?
Wizara ya Afya haitaruhusu upasuaji ufanyike hadi pale anayetoa kiungo kuukubali mkataba ambao unaeleza kuwa anatoa kiungo chake kwa hiari na hapokei malipo yoyote, hata kama anapokea.
Wakati wa uchunguzi wetu tuligundua kuwa kuna mtu aliyekufa baada ya kuuza figo yake. Hatari huwa kubwa mno, lakini ari ya kutaka maisha bora pia huzidi, na bila udhibiti itakuwa vigumu kuikomesha biashara haramu ya kuuza viungo vya mwili.
Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja Dayo Yusuf na michezo.
Asante sana Zuhura. Leo tunaanzia habari za baseball ambapo kijana wa miaka 27 wa Afrika Kusini ameweka rekodi kuwa Mwafrika wa kwanza mzaliwa wa Afrika kuwahi kuchezea katika ligi kubwa zaidi ya mchezo huo nchini Marekani. Gift Ngoepe alicheza mechi yake ya kwanza kabisa na timu ya Pittsburgh Pirates jana usiku ambapo alishinda 5-6 dhidi ya Chicago Cubs. Habari za kuhuzunisha ni kwamba beki wa timu ya taifa ya Gabon Moise Bro Apanga amefariki. Apanga alifariki hapo jana kutokana na mshtuko wa moyo, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa shirikisho la soka Gabon. Mchezaji huyo wa miaka 35 alipata mshtuko wa moyo alipokuwa katika mazoezi na klabu yake ya Football Canon de Libreville. Pia alichezea timu ya Ufaransa ya Brest na Italia. Tukiwa hapo katika soka, tuangalie ligi kuu ya England. Jedwali ni kama unavyoiona hapo, na lakini leo derby mjini Manchester ambapo Man City na Man U wanatafuta nafasi katika nne bora katika ligi kuu ya England. David Silva anashukiwa huenda atakosa kwenye kikosi cha leo cha Man City baada ya kuonekana akichechemea nje ya uwanja walipokutana na Arsenali. Na hatimaye natumai umejiandaa kwa makubaliano makali zaidi ya masumbwi Jumamosi ijayo. Nigeria mwenye uraia wa Uingereza Anthony Joshua anakutana ana kwa ana na Vladimir Klitschko katika shindano la uzani wa heavyweight. Wanabondia wawili hao walifanya mazoezi yao ya mwisho hadharani hapo jana mbele ya umati wa maelfu ya watu katika ukumbi wa Wembley mjini London. Tayari tiketi zote zimeuzwa, zaidi ya watu 90,000 wakiwemo watu maarufu wanatarajiwa kuhudhuria mapambano hayo. Nam, ni hayo katika michezo. Turudi kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Dira ya Dunia, mimi ni Zuhra Yunus na Dayo Yusuf ndo kwa mbali unamuona, na kutakieni nyote mlale unono.